Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Tuko hapa na mwanadada Aaliyah kupitia akaunti yake ya Instagram. Aaliyah ameweza hapa kuposti hizi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba eti Aaliyah hana shape. Nadhani sasa Aaliyah kupitia hizi picha ameweza pia kuonesha wale ambao walikuwa wanasema hana shape. Jamani, shape lipo na anatamba nalo. Shape analo na anatamba nalo. Unaona bwana, so msidhani kwamba hana shape kama ambavyo watu wengi walikuwa wanasema eti oh bwana Aaliyah hana shape. Unaona bwana. Haya bwana. Huku akiwa anasikiliza ngoma ya kwake D-Voice. Hatari kweli kweli. Aaliyah ni ana shape lake na anatamba nalo. Humwambii kitu aisee. Shape fulani hivi, wow, fulani hivi dogo kweli kweli, ila linaendana na mwili wake, au sio? Na hapa naona Jokate Mwegelo akaja aka comment hapa kwa kumuita tu Aaliyah. Huyo ni Jokate Mwegelo, mheshimiwa kabisa huyo, lakini waga ni mheshimiwa wa vijana. Na yeye pia ni kijana, kwa hivyo mara nyingi anakuwa pia ni mshikaji wa vijana. Huyu hapa akaja akasema du, kumbe Aaliyah shepu lipo. Kwa wale ambao mlikuwa mnadhani labda Aaliyah shepu halipo, jamani Aaliyah shepu lipo, lipo, lipo sana. Huyu akaja akasema kwamba kiboko kabisa wa Zuchu. Kiboko kabisa wa Zuchu. Mwingine pia akaja akasema jamani, Zuchu ameingiaje tena hapa? Yeye akaja akasema kwamba hujui Zuchu akimuona huyu anaumia kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba du, official naye akaja akamuita pia Aaliyah. Aaliyah akamwambia kwamba naja dukani. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada ni mrembo sana jamani. Young Lunya hapa akaja akasema kwamba second slide unyama sana, Mnyamwezi. Aaliyah akaja akamwambia mbuzi kama mbuzi. Huyu akaja akasema kwamba Omao, first slide default. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mzungu vile. Huyu akaja akasema kwamba sasa wazungu wana uzuri gani jamani? Huyu akaja akasema kwamba hilo kopa kada. Kwamba hilo kopa kikada. Huyu akaja akasema kwamba naam comrade. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo, miss you so much, kwa sababu kwamba my beautiful future wife. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema anakuja Tanzania kukutolea mahari Aaliyah. Huyu akaja akasema pia kwamba chelewa chelewa utamkuta mwali si wako, so kama unakuja njoo kwa sasa. Yakaja sasa kwamba ila wewe mtoto utakuja kuniua siku moja walai. Yakaja akasema kijana wa ovyo sana wewe, utakuja kufa vibaya. Yakaja sasa pia kwamba aki ya Mungu mtamuua walai. Yakaja akasema kwamba dada mzuri kweli kweli, alafu ana akili nyingi, anajua kuvaa yani kila kitu mashallah. Yakaja akasema kuvaa tu shikamoo. Kwa sababu kwamba ila hapa Wasafi, kwamba ila hapa Wasafi du au basi one day haya getini tutasimama. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi wana mademu wakali kweli kweli. Kwa sababu kwamba please tunakuhitaji kule kwenye refresh Aaliyah. Yakaja akasema kweli kabisa kule refresh imepoa. Kwa sababu kwamba sio imepoa tu dai, my dear. Yani waliowaweka wanachekesha. Yakaja akasema kumbe mimi naona tu haibambi kama kipindi Aaliyah ana host. Kwa sababu kwamba bora umesema maana waliopo nyie au basi kelele tu ndo wamejaza. Kwa sababu kwamba kama ndo hivi hatukuwezi kwamba kama ndo hivi hatuwezi mtaalam Diamond, hatumuwezi mtaalam Diamond kabisa. Yakaja akasema Aaliyah my love. Yakaja akasema pia kwamba kuimba tu kuonesha shemeji Yakaja akasema pia kwamba Aaliyah umenenepa sana. Huyu akaja akasema Aaliyah kumbe kishundu kipo. Huyu akaja akasema pia kwamba mpenzi wako sio mwaminifu, njoo nikuunge upate message zake. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sweet wa Tanzania. Yakaja akasema my favorite presenter on the switch. Yakaja akasema pia kwamba mi mwenyewe nimeanza kuisikiliza baada ya yeye kurudi pale.
Mwingine pia akaja akasema kivaa kistaarabu na kuwa mzuri, kwa sababu kwamba kazuri kenyewe. Yakaja akasema kwamba the queen of the red carpet, I love this lady so much. Mwingine pia akaja akasema calculated risk. Mwingine akaja akasema kwamba beautiful with brain. Huyu akaja akasema pia kwamba star. Kwa sababu kwamba rafu kuna yule anajiita Shisha, sijui Shishimbe, sijui Sishikiki, anajiita mzuri bongo yote nyo. Sishikiki naye bwana anasema yeye ni mzuri bongo yote. Sasa hivi kila mmoja ni mzuri bongo yote. Kwa sababu kwamba yes madam, kwa sababu kwamba my favorite female presenter. My favorite female presenter. Yakaja akasema presenter kwa sababu kwamba shununu wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba dada mrembo, kwa sababu kwamba make me happy my beautiful. Look good, proud of you. Kwa sababu kwamba sema kuna watu hii dunia hali ni mtu aisee. Kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana, kwa sababu kwamba sura ipo, shape Yakaja akasema ijia t-shirt yako sister ulioniombaga. Kwa sababu kwamba classic, proud of your car. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini lakini dada ulikubali Sishikiki aseme yeye ni mzuri kuliko wanawake wote Tanzania mbele yako? Huoni kuwa umetokosea sana? Eti kwa nini Ali alikubali Sishikiki aseme yeye ni mzuri kuliko wadada wote tena mbele ya Aaliyah? So huyu hapa anasema kwamba Aaliyah, huoni kama ulitukosea sana? Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kamiwani kamenikosha. Kamiwani kamenikosha. Mwingine akaja akasema you are too beautiful. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nyie kuna watu wazuri, unaweza kulia ugari. Anasema kwamba haya, unashindwaje kuzama chumvini? Mtu mtamu kwa kumwangalia tu.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.